Ving'ola humu.
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS.
Eh.
Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi Sumatra Morogoro. Basi nambari T994 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na halionekani kabisa kupunguza mwendo. Najua RTO ashaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya haya haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Ndugu mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha usafiri na maendeleo. Leo utapata kujionea namna gani SUMATRA tunatoa elimu katika eneo la Gongo la Mboto katika kituo kipya. Tutapata kujionea sheria ya SUMATRA ya mwaka 1973 ya usafirishaji wa abiria kwa njia ya pikipiki ya magurudumu matatu na pikipiki za magurudumu mawili maarufu kama bajaji na bodaboda. Moja kwa moja tutapata kumsikiliza meneja udhibiti wa usafiri wa barabara na mazingira, Bwana Geoffrey Silanda.
Katika kipindi cha leo tunazungumzia masuala yanayohusu utoaji wa leseni za pikipiki za miguu miwili na mitatu maarufu kama bodaboda na bajaji. Katika kutekeleza hiyo, mamlaka imekuwa ikitumia sheria ya leseni za usafirishaji ya mwaka 1973 ambayo ilirejewa mwaka 2017. Vile vile mnamo mwaka 2010 wakati usafiri wa pikipiki za miguu miwili na mitatu ulipoanza, kanuni kuhusu utoaji wa leseni na utekelezaji wake ziliundwa. Na katika kutekeleza hayo, kanuni hizo zimekuwa zikitoa masharti mbalimbali ya ambayo kila muomba leseni inabidi ayatekeleze. Baadhi ya mahitaji ambayo yanatakiwa ni kwamba wakati wa uwasilishaji anatakiwa muombaji alete kadi ya pikipiki ya bajaji au bodaboda na kuiwakilisha kwenye ofisi za SUMATRA au kwenye ofisi za halmashauri. Kuna faida nyingi sana iwapo mmiliki wa bodaboda au bajaji atakata leseni za SUMATRA, kwani hii itamwezesha kuhakikisha kwamba chombo chake kiko katika roadworthy condition kiasi ambacho wakati kinapokwenda barabarani hakiwezi kusababisha ajali kutokana na kuwa kibovu. Vile vile faida nyingine ni kwamba abiria wako vile vile watajua kwamba wewe umekwisha sajiliwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kuamini na hivyo kuwa na mahusiano mazuri kati ya abiria pamoja na mwenye chombo na kuwa na uhakika. Niseme vivyo hivyo gharama za leseni kwa mwaka, kwa mfano upande wa bodaboda ni shilingi 22,000 tu kwa mwaka, na kwa upande wa bajaji ni shilingi 32,000. Hizo gharama sio kubwa, tunategemea kwamba kila mwananchi anaweza akazitekeleza.
Mwasi Christian, afisa leseni mkoa wa Dar es Salaam, Mwalimu House, anahusika moja kwa moja katika utoaji wa leseni za bodaboda na bajaji katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, na hapa anaelezea juu ya zoezi hili.
Zoezi hili la utoaji wa leseni kwa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu kwa ofisi ya SUMATRA mkoa wa Dar es Salaam tulianza rasmi mwezi wa 6 mwaka 2017 na tunatoa huduma kwa wilaya zote tano zilizopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, yaani Ilala, Temeke, Kinondoni, Ubungo na Kigamboni. Mpaka sasa kwa manispaa ya Ilala tumeshatoa leseni za pikipiki 4232 na kwa bajaji tumeshatoa leseni 804 na kwa manispaa ya Temeke tumeshatoa leseni za pikipiki 3005 Na tumetoa leseni 633 za bajaji. Wito wangu kwa wamiliki na madereva wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu, kwanza kuhakikisha wanafika katika ofisi za SUMATRA na ofisi za manispaa na halmashauri kwa ajili ya kupata taratibu za namna ya kukata leseni za usafirishaji.
SUMATRA kwa kushirikiana na ofisi ya manispaa na halmashauri imekuwa ikitoa leseni za usafirishaji pamoja na elimu kwa madereva wa bajaji na bodaboda. Akiongea mratibu wa utoaji wa leseni hizo katika wilaya ya Ilala, ana haya ya kusema.
Katika wilaya ya Ilala ujumla wa pikipiki na bajaji ni 8317 na vituo ambavyo kwamba ni vituo rasmi ambavyo wanapashwa watu wapaki viko vituo 312. Lakini unaweza kukuta kuna kituo kingine kinaweza kukawa kina bajaji zaidi au pikipiki zaidi. Mfano kituo cha Kampala pale Gongo la Mboto, lile ni eneo kubwa lina pikipiki na bajaji zaidi ya 400 ambazo huwa tunakwenda mara kwa mara pale kuwapa elimu, kuwaelekeza jinsi gani kukata stika za SUMATRA pamoja na kulipia parking ya manispaa ya Ilala. Tulipoanza kota ya kwanza ya mwaka, mwamko ulikuwa mdogo sana. Tukaamua tuwafate tujue tatizo nini, kwa nini hawakati stika za pikipiki na kulipia parking ya manispaa ya Ilala. Wakalitoa sababu nyingi kwamba sisi kuna sheria zinatuzuia sisi kwamba tusiingie huko mjini, kwa hiyo sisi tunashindwa kuja huko mjini au ofisini kuja kukata stika za SUMATRA. Kupitia ofisi ya biashara tukaamua tuanzishe vituo. Vituo ikimaanisha kwamba tunaenda kwa kila kata. Yaani kwa tuzunguka kata zote, tukianza na kata ya Ukonga. Tunachukua gari ya matangazo, inapita kwenye kila kituo inatangaza kwamba mje mlipie stika zenu kwenye ofisi ya kata. Kwa hiyo ilikuwa ni kidogo simple kwamba wanakuja na anakata, anapewa risiti ya manispaa, anapewa risiti ya SUMATRA, tumwandikia stika, anaenda. Kidogo mwamko sasa ukawa mkubwa, watu wakaanza kuja kukata stika pale pale kwenye vituo vyao. Pamoja na changamoto zingine kwamba sio wote ambao wanaweza mkawatangazia wakaja. Kuna wengine wanataka kidogo kutumia sheria zaidi ili waweze kuja kukata hizo stika. Basi tukazunguka kata Kivule, Kiwalani, Kipawa, Vingunguti, almost kama tulizunguka manispaa nzima ya Ilala. Tukawahamasisha waje kukata na mwamko kidogo ulipanda.
Madereva wa vyombo vya usafirishaji ni muhimu sana katika sekta ya usafirishaji, kwani bila hao haikamiliki safari. Katika kulitambua hilo, tumefanikiwa kuongea kwa kina na madereva wa bajaji na bodaboda katika kituo kipya Gongo la Mboto.
Tunashirikiana na SUMATRA vizuri kutoa elimu ya kuhusu kukata stika za SUMATRA ili kila chombo kiwe na stika ya SUMATRA. Na tunashirikiana na wamiliki wa vyombo kuelewesha ili waweze kukata hivyo, kuwakatia madereva wao hivyo vibali. Kwa hiyo kwa kituo hiki tunazingatia sana hilo swala ili tusiweze kusumbuana sana na polisi, kwa sababu unakuwa una uhuru unapokuwa barabarani, unapokuwa unatembea, unakuwa hamna mtu kukusumbua. Kwa kijiwe hiki, kwa swala la SUMATRA sisi hatuna shida sana, ni kidogo sana kwa watu ambao hawajakata, hawafiki hata watano. Nao tuna mikakati yetu sana katika chama chetu, tunapenda sana ni sisi wenyewe kuhimizana kuliko kutumia nguvu kubwa ya polisi au ya chombo kingine cha serikali. Mwamko kwa hapa sisi wenyewe tuna makamanda wetu ambao tumewaweka hapa, ambao kama mtu hajakata kibali wenyewe tunasema anapigwa cheni. Tunatafungia chombo, anakuja bosi wake, tunamwambia bwana dereva wako tulimwambia baada ya wiki mbili au mwezi au amekata stika. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza kumsimamisha, yani tunakuwa kama hatumtambui katika kijiwe hichi. Kwa hiyo ndio mikakati yetu mikubwa zaidi. Faida ya kukata SUMATRA, kwanza unakuwa ni mwananchi ambao unalipa kodi vizuri, alafu na swala lingine nakuwa una vibali vyote, una fire, una nini, una nini. Kwa anapokuja askari unahisi tu labda atakuja kukushauri jambo, sio labda unaona atakukamata au atakuwa hivi.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Nimeshukuru wa SUMATRA wamefika kututembelea hapa kituoni kwetu, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo ambaye nilikuwa sina hii SUMATRA. Nilipata shida sana wakati wa kuanza kazi, na nilipopata hii SUMATRA sisumbuliwi mahali popote, niko tayari kuingia, na hata kama nikisimamishwa na matrafiki Wakiangalia wakikuta nina bima na SUMATRA wananiachia napita huru. Na pia ninawashauri madereva wenzangu waliopo hapa kituo kipya wawe na SUMATRA ili wasisumbuliwe mahali popote, maana ni faida ya nchi yetu, sio faida ya kwako wala sio faida ya nani, ni faida ya nchi yetu. Sisi wote tunalijenga taifa letu moja, maana Tanzania yetu ni moja. Ili tukamilishe ni lazima ukate SUMATRA, maana mimi nilipokuwa sina SUMATRA nilikuwa nasumbuliwa muda wote na muda wote nilikuwa nakamatwa, lakini nilipopata SUMATRA sijawahi kusumbuliwa tena.
Leseni ya usafirishaji ya SUMATRA kwa upande wa watu wa pikipiki na bajaji, mwamko wake ni mkubwa sana kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, kwa mathalani kwa hichi kituo chetu cha kituo kipya, na hapo nazo pikipiki takriban 180, si chini ya pikipiki 100 ambayo tayari zishakata SUMATRA. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa hii kata ya Gongo la Mboto na asilimia kubwa katika vituo vingi watu wengi wanakata stika za SUMATRA. Kwa hiyo mwamko huko ni mkubwa sana, lakini tunahitaji zaidi mwamko zaidi. Faida tunazopata SUMATRA, jambo la kwanza sisi tunakuwa tumechangia kwa kiasi kikubwa ulipaji wa kodi kwa masuala mazima ya maendeleo, hususani masuala mazima ya barabara, kwa sababu kama sisi tunachukua abiria hapa mjini tunapeleka ndani ambako nako saizi imeshaanza kutengenezwa barabara. Hii yote ni faida kutokana na ulipaji wetu sisi wa SUMATRA. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa faida inapatikana kubwa vile vile, maana usumbufu umekuwa ni mchache kwa maaskari na wengi unafanya haya maamuzi bila kushurutishwa. Wamiliki wa vyombo vya pikipiki na bajaji wawe tayari, kwa sababu hili swala lipo kisheria na ni lazima kila mmoja anayemiliki. Ukishaanza kufanya biashara ya usafirishaji ni lazima uwe na leseni ya usafirishaji. Kwa hiyo ni wito kwa kila mmiliki wa pikipiki na bajaji, ni lazima uhakikishe umelipa SUMATRA ambayo kiasi cha shilingi 32,000. Hii ni kodi kwa ajili ya usafirishaji na unalipa kwa mwaka muda wa miezi 12. Kwa kweli kwa asilimia kubwa kwa upande wa ajali sasa zimepungua. Kwa sababu ukiangalia takwimu tu yenyewe inaonyesha ni yani nimekuwa ni chache sana ajali za pikipiki na upande wa bajaji, kwa sababu watu wamepata elimu, na ndio maana hata ninavyodhani mamlaka husika mpaka imefikia wakati wa kutoa leseni, ina maana imeshaona hakuna athari kubwa ambayo inapatikana kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa mtu asiyevaa helmeti kwa mazingira yetu ya kwetu hapa, sisi kama kituo tunamwajibisha, na asipotii na asipotekeleza hilo, sisi tunawasilisha katika vyombo vya sheria, ambao askari tunawapa taarifa kwa mtu anayekeuka taratibu nzima, sheria nzima za usalama barabarani. Kwa wale wenzetu wenye vituo vingine tofauti na hapa kwetu, tunawapa ushauri wazingatie sheria za usalama barabarani na kutekeleza mamlaka husika ya utoaji wa leseni za usafirishaji ambao ni SUMATRA. Wahakikishe katika vituo vyao wanakata SUMATRA ambayo ni shilingi 32,000. Na viongozi wote wanaongoza katika vituo vya pikipiki na bajaji wawahimize wale wamiliki, na ikiwezekana washurutishane kabla ya kushurutishwa na jeshi la polisi au na mamlaka husika.
Akitoa wito kwa wamiliki, madereva na abiria wa bajaji na bodaboda juu ya kufuata sheria na kanuni. Meneja mazingira usalama barabarani Bwana Geoffrey Silanda anasema.
Wito kwa wamiliki wa vyombo hivi, tunahitaji kwamba wanatakiwa kukata leseni za SUMATRA ili kuepusha usumbufu usiokuwa lazima, badala ya kuwa tunakamatana kamatana. Kwa hiyo hili ni jambo la kisheria, lazima waelewe hivyo. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa na leseni na yeyote haruhusiwi kutoa huduma bila kuwa na leseni. Kwa upande wa madereva wa bodaboda natoa wito wanatakiwa kutekeleza masharti yote ya leseni, na vile vile wanatakiwa kuvaa kofia ngumu. Vile vile wanatakiwa kwenda mwendo usiozidi kilomita 50 kwa saa kama ilivyoainishwa kwenye kanuni zetu. Vile vile wanatakiwa kuto kuwapakia abiria ambao wako chini ya miaka 9 kama ilivyo kwenye kanuni zetu.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Dereva bajaji, dereva bodaboda, epuka usumbufu, kata leseni ya SUMATRA. Nadhani hapa katika kituo cha Gongo la Mboto, eneo la kituo kipya, tumepata kujionea mambo mengi yanayofanywa na madereva bodaboda na madereva bajaji. Tumepata kujifunza mengi ni kwa namna gani wana mikakati mbalimbali kuhakikisha wanaweza kulipia leseni ya SUMATRA. Ulikuwa nami mtangazaji wako Amina Miruko. Tukutane tena juma lijalo, siku na muda kama huu. Asanteni.
Hey, mbona sika ving'ola humu?
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
BTS. Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi SUMATRA Morogoro. Basi nambari T994 DGS linapita Mikese.
Limevuka kiwango cha spidi na halionekani kabisa kupunguza mwendo. Najua alatiwa shaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya haya haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.